Leo ili uonekane Muislamu barabara, uzungumzie bandari isiuzwe, bandari ifanyweje, bandari. Huu Uislamu kutoka hapa. Hapo unaona Waislamu wengi wamejitokeza hapa, ati ni Waislamu wao, wakati Waislamu wenyewe Uislamu hawanao. Pigana na Waislamu kwanza, ndio mwisho watu wachekeshana. Wewe bandari hata hujui kitu kilicho, hata wapigania bandari, whatever the case itakavyokuwa. Mbona mashehe tumegangamala katika jambo ambalo si la istiqama? Hatumtetea Muislamu mwenzetu nani? Rais. Uislamu ndio mfanye kwamba rais awe mwanamke. Kashakuwa mwanamke rais, and then what? Uislamu uko katika hali gani? Juu ya kwamba rais ni Muislamu. Uislamu umefanya hatua gani mbele? Siasa zao za kitwahuti tuachie na siasa zao za kitwahuti. Tubadilike sisi na Mwenyezi Mungu atabadilisha. Huu ndio ukweli. Na aya zimezungumza wazi hivyo. In tansurullaha yansurukum. Hakuna masala mkiwa nyinyi viongozi basi na nyinyi hamna nusura namna hiyo. Ikiwa mtainusuru dini ya Mwenyezi Mungu kwa kuitekeleza al-istiqama, fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, hamtakuwa na hofu yanayokuja wala hamtakuwa na huzuni yaliyowapita. Sisi tunahuzunika hata waliopita bwana. Wakristo bwana wameichukua hii dola bwana. Wameingia mkataba wa serikali ambao hauna kikomo. Wao wanapewa mapesa tu kuendeleza Ukristo. Sisi Waislamu tumekaa. Kuwa na istiqama, yale yaliyopita is nothing. Mbona wanababaika na wanapewa? Hatuna istiqama. Athabati ala al-a'mali salihah hatunazo. Kudumu katika matendo mema sisi ni kama vile Bibi Aisha radhiallahu anha anapokea hadithi kutoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairul a'mal adwamu wa in qalla, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, bora ya matendo ni yale yenye kudumu hata kama ni madogo. Sasa Muislamu tunakwenda wapi? Tujiulize. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Waislamu, tunahusiana swala la ucha Mungu. Ni swala ambalo linatupa ufaulu hapa duniani na kesho akhera. Maana ya ufaulu, wengi wetu, asilimia kubwa katika Uislamu tunadiriki kufikiria kwamba ufaulu ni hivi vitu tunavyoviona kwa macho. Mtu akishakuwa na majumba, akishakuwa na magari, akishakuwa yeye ni mashuhuri, ana cheo, akishakuwa ana, basi anaona huo ndio ufaulu, na ndio fikra ya wengi tulionayo. Tunapozungumzia ufaulu katika Uislamu, ni katika hali yoyote mtu anayokuwa nayo, sawa anacho sawa hana hapa duniani. Wako ambao hawana chembe ya kitu, hiyo nyumba ya kupanga hana, baskeli ya kutembelea hana, chakula riziki ya kuipata kwa siku hana, lakini amefaulu. Kwa nini? Faulu uko hapa kwenye nafsi. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba ucha Mungu ndio unapelekea kufaulu hapa duniani na kesho akhira, isifikie dhana ya kwamba basi hapa tutakuwa tumepata 1, 2, 3, 4. Hapana. Hili tunahusiana siku zote Waislamu, lakini ni jambo ambalo linapigiwa kelele na litaendelea kupigiwa kelele ili tupate kunusurika sisi yaumul qiyama. Waislamu, niko katika khutba ya Ijumaa, nazungumzia masala ya athabati ala a'mali salihah, mtu kuimarika, kushikamana, kugangamala katika matendo mema. Waislamu, masiku au nyusiku na michana inapita na inakwenda, na hii nyusiku na michana ndiyo hazina zetu za matendo yetu, sababu matendo yetu sisi tunayafanya ndani ya usiku na ndani ya mchana. Kwa hiyo ni hazina inayoweka matendo ya binadamu. Bali nyusiku na mchana ndio vipindi ambavyo tunapitia sisi katika umri zetu. Ili umri wako upate kwenda juu, Basi unapitia mchana na usiku, mchana na usiku, ndio umri unakuwa mkubwa. Waislamu, huu usiku na mchana vipya vyote vinakuwa vinazeeka au vinakuwa vimechakaa. Usiku na mchana wazima wanakuwa wagonjwa, usiku na mchana walio hai wanakuwa ni maiti. Sasa basi tunaona huyu amekuja, yule ameondoka, kizazi kimekuja, kizazi kinaondoka. Kama kweli Muislamu utakaa na kutafakari haya mapito ya usiku na mchana na yanayojitokeza katika usiku na mchana, basi wewe utakuwa katika wale ulul albab, wale wenye akili au wale wenye ibra. Sababu kutoka usiku ukaja mchana ni ibra, ni mafundisho mtu anayapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin liulil albab. Hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kutofautiana mchana usiku, ukatoka mchana ukaja usiku, ukatoka usiku ukaja mchana, la ayatin, kuna dalili za wazi za kuonyesha kudra ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nani? Liulil albab, kwa watu ambao wana akili. Sasa jihesabu wewe na mimi nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Qur'ani, yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, anageuza Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Ukatoka usiku ukaingia mchana, ukatoka mchana ukaingia usiku, ni hivyo hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema inna fi dhalika la'ibratan liulil absar, hakika katika hili kuligeuza usiku na mchana, ukaja mchana ukaja usiku, kuna ibra, kuna mazingatio kwa watu wenye uoni. Liulil absar, kwa watu wenye uoni. Na uoni uzungumziwa hapa si uoni wa macho, ni uoni wa nyoyo. Una mazingatio gani unayapata wewe katika usiku na mchana? Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abu Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema, kullu nnasi yaghdu, watu wote hurauka asubuhi, watu wote hurauka asubuhi. Fabai'u nafsahu famu'tikuha, wako ambao wanaziuza nafsi zao wanaporauka basi wakaziacha huru. Wamubiquha, na wako ambao wanatoka wanarauka asubuhi wanaziuza nafsi zao, wanazipomosha, hazipigii na maana yote. Kwa maana ndani ya usiku, ndani ya mchana kuna watu ambao wanakaa katika hali nzuri na kuna ambao wanakaa katika hali mbaya. Waislamu, huku kwenda usiku na mchana, mchana na usiku, kuondoka mawiki, kuondoka miezi, kuondoka miaka, tuko watu tofauti. Kuna watu ambao mchana wanauona mrefu mno kwa wao, kama vile wiki, au wanauona kama vile mwezi, au wanauona kama vile mwaka, kutokana na mazito na majanga walionayo na mitihani na huzuni walizonazo. Anaona mbona siku ni ndefu mno. Bali kuna wengine, kundi jingine, wanaona miaka haswa ni kama siku, kwa jinsi walivyo katika raha na walivyo katika starehe. Haya ni maumbile ya binadamu amewekwa hivyo. Sasa basi, huku kuondoka usiku ukaja mchana na ukaondoka mchana ukaja usiku, Waislamu yataka tuwe na mazingatio, kwa sababu umri wa binadamu imma ni neema kwa mja au ni nakama au ni zito au ni janga kwa mja. Ameuliza, alimwambia bwana mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayu nasi khair, ewe mjumbe wa Allah, Hivi katika watu ni yupi ambaye yuko katika khairi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, yule ambaye umri wake utarefuka na matendo yake yakawa ni mazuri. Akauliza tena yule bwana, waman minan nasi shar, na katika watu nani ambaye ni muovu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye umri wake unakwenda mbele lakini matendo yake yanakuwa ni mabaya. Sasa naingia katika hii mada, athabat ala al-a'mal as-salihah, kuimarika katika matendo mema. Waislamu, ili uweze kuimarika katika matendo mema, kuna jambo la muhasaba, mtu kujifanyia mahesabu kila inapoingia jioni na kila kunapokucha asubuhi. Muhasabatu nafs, kuifanyia mahesabu nafsi yako. Vile wafanya biashara, vile wenye pesa zao wanavyojifanyia hesabu kila jioni na asubuhi kukicha wana hesabu nyingine mpya wameamka nazo, basi inatakiwa kila mmoja katika matendo yake mema ajifanyie muhasaba. Huku kunapelekea mtu kudumu katika matendo mema. Bila ya muhasaba hakuna kinachofanikiwa. Tunasema katika mambo ya biashara, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Na vile vile matendo bila ya kufanyia muhasaba, yawe mazuri yawe mabaya, mtu hupotea. Yule anayefanya matendo mazuri kama hana muhasaba, basi aweza kughurika akadanganyika kwamba yeye anafanya vizuri mno, akaishilia pale pale. Na yule anayefanya matendo maovu naweza akadanganyika akajiona bado anafanya mema, akaendelea na maovu yake. Waislamu, mtu anapojihesabia nafsi yake akajiona yuko katika matendo ya kheri, basi anatakiwa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na aendelee katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutenda matendo mema. Na mtu ambaye atajihisabia akajiona katika matendo mabaya, basi arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amtake Allah maghfira siku ambayo atakutana na Mola wake. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, ewe binadamu, hakika wewe unafanya jitihada za kila siku, jitihada kubwa mno, lakini mwisho wa siku utakuja kukutana na Mola wako. Sasa iwe jitihada hizo ni kheri au jitihada hizo ni shari. Ndio Mwenyezi Mungu anasema baada ya aya hiyo, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atakayepewa kitabu cha matendo yake yaliyo mema akapewa kwa mkono wake wa kulia, basi huyo hisabu yake itakuwa nyepesi. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira, ama yule atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, huyo atakutana na mazito na ataingia ndani ya moto. Ndipo pale Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa akisisitiza sana maneno hayo, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu, jueni yale mema mnayoyafanya, jueni maovu mliyoyatenda kabla haijafikia siku ya hisabu. Hili Waislamu nalileta katika misingi ya kwamba hali tulizonazo sisi ya udhaifu, hali tulizonazo sisi ya udhaifu wa imani, hali tulizonazo sisi ya kuto kuendelea au kuimarika katika matendo mema. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahabi aljalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, ma nadimtu ala shay'in najmi ala yawmin ariftu gharabati shams naqasa fihi ajali wa lam yazid fi amali. Abdullah ibn Mas'ud anasema sijawahi kujuta Majuto ambayo jua likizama umri wangu unapungua na matendo yangu hayazidi chochote. Huyu ni sahabi aljalil. Msikilize Al-Hasan al-Basri rahimahullah anasemaje? Innal abda la yazalu bi khairin ma kana lahu wa'idun min nafsi. Mja hatoacha kuwa ni katika kheri ikiwa nafsi yake ndiyo inayomuonya saa zote. Nafsi yake ikawa ndiyo inayomuonya. Wa kanatil muhasaba min himmatihi, na ikawa yeye anajihesabu kama ni katika jambo lake muhimu kujihesabu. Hawa ni watu wema. Hawa ni katika watu ambao karne bora zilizopita. Sisi leo hii katika hali tulionayo hii tunashindwaje kufanyia mahesabu nafsi zetu? Kwa nini tunapoingia kitandani hujiulizi kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi yaliyotukia ni yapi, katika mema ni yapi nipate kuyaendeleza na maovu ni yapi nipate kuyaacha? Tunapoamka asubuhi namna gani tunajiona tumeamka kwamba kutekeleza yale tuliyoahidi usiku au kuyaacha yale tuliyotaka tuliyozungumza usiku? Hili ni gogoro tulilonalo Waislamu. Waislamu, kughafilika kwetu ni kukubwa mno kiasi kwamba tafakuri yoyote katika mambo unayoyafanya haipo. Nikieleza hili nazungumzia zile mishemishe tuliyokuwa nazo miezi mitatu kabla. Hebu tukumbuke Ramadhani Waislamu. Mishemishe ngapi tuliyokuwa nazo katika Ramadhani katika kumuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Swala za jamaa, kusoma Qur'ani, dhikri, kutoa sadaka, kuhudhuria madarasa na kadha wa kadha wa kadha. Ijumaa ilikuwa ikiingia Ramadhani, msikiti imamu hajapanda, msikiti ushajaa. Angalia hali zilivyo sasa hivi. Nazungumza sina wote, nazungumza na wewe peke yako. Nazungumza na nafsi yako peke yako, usijijumuishe na wengine. Wewe zile mishemisho ulizokuwa nazo katika mwezi wa Ramadhani, je, leo hii ziko wapi? Je, Ramadhani kulikuwa na Mungu wake na hivi sasa kuna Mungu mwingine? Huu ndio ukweli. Kuna Mungu wa Ramadhani na ikishatoka Ramadhani kuna Mungu mwingine. Sasa huyu una haki kwamba ufanye au usifanye. Huu ndio ukweli. Tuko ambao tokea Ramadhani malizike hatujashika Qur'an, zaidi tuisikia kwa imamu kama tutakuwa tunaswali. Tuko ambao swala zetu ni za Ijumaa mpaka Ijumaa tokea ndio Ramadhani. Tuko ambao hatujatoa sadaka hata siku moja baada ya Ramadhani imekwisha. Tuko ambao hatujamdhikri Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya dhikri za mwezi wa Ramadhani. Sasa jiulize Muislamu, hii ndiyo athabati fil a'mali salihah, ndiyo kudumu katika matendo mema. Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Itakuja siku kila nafsi itakutana na lile ambalo imelitenda. Kama ni katika jambo la kheri, basi litakuwa limeletwa mbele yake jambo la kheri, na ikiwa ametenda jambo ovu, basi atakuta mambo maovu mbele yake na atajuta, ataona afadhali kati yake na hii amali zake wangekuwa mbali kwa mbali kabisa. Wayuhadhirukumullahu nafsahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahadharisha na adhabu yake. Wallahu raufun bil ibad, na hakika Mwenyezi Mungu ni mpole mno kwa waja wake. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Katika aya nyingine anasema Mwenyezi Mungu, Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfus wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wanasema Mola wetu, Mola wetu anaendesha huu ulimwengu na anayetuendesha sisi ni Allah. Thumma istaqamu, kisha wakaimarika katika matendo mema. Athabata ala al-a'mal as-salihah, kisha wakaimarika katika matendo mema. Fala khawfun alayhim, hawana hofu na yanayokuja. Wala hum yahzanun, wala hawahuzuniki kwa yaliyowapita. Hiyo aya nyingine inasema kwamba malaika huwateremkia hao wanaokiri na kukubali kwamba Mola ndiyo muendesha huu ulimwengu, na bado wakabakia katika matendo mema, kwa maana imani, tauhid rububiyya wa tauhid uluhiyya, wakawa wao wanaitakidi kwamba Mola ndio muendeshaji wa kila kitu, wakaitakidi kwamba yeye ndio anayefaa kuabudiwa, wakadumu katika zile ibada. Tatanazzalu alaihimul malaika, huteremkiwa wao na malaika. Alla takhafu, malaika wanawaambia msihofu nyinyi, msio na wasiwasi. Hebu tuangalie nafsi zetu leo sisi. Tuchukulie aya hii ya pili kwamba malaika sio wanaoshuka. Tuchukulie aya ya kwanza, fala khawfun alaihim, hawana hofu. Angalia tunavyokuwa na hofu na mustakbal. Angalia tunavyokwenda mbio ya kutafuta elimu. Bila elimu mimi nitakuja fanikiwa vipi? Watoto wetu tumeingiza mashule ya kisawa sawa yenye mapesa mengi ili wapate elimu ije iwasaidie baadaye. Hii ni hofu. Wewe umeweka stoki ya chakula ndani ya nyumba ya mwezi mzima, ya miezi 6, hiyo ni hofu. Na inatokana nini hofu hii? Bado wewe hujakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni Mola wako. Waona kwamba kuna mambo riziki, kupewa riziki ni katika amri za Allah au katika matendo ya Allah. Allah ndiye anayetoa riziki Waislamu. Sasa tuko ambao bado hatuamini kwamba Allah anatoa riziki, tunaitafuta kwa kheri na kwa shari. Na tuko ambao tuamini lakini kwa sababu hatuna, huna kitu. Inna Allaha huwa razzaqu, Mwenyezi Mungu anatoa riziki. Okay, tukubaliane. Je, la pili, thumma istaqamu, al-istiqama iko wapi? Kudumu katika toa iko wapi? Kushikamana na manhaji ya Uislamu iko wapi? Hili ni gogoro. Muislamu maisha yake kuanzia asubuhi mpaka jioni na jioni mpaka asubuhi ya pili hayako katika mstari wa Uislamu. Hiyo ndio istiqama. Istiqama ni pale unapoamka tu, ukifungua jicho tu, ima umesikia adhana au saa yako imekuamsha, tayari pale pale Uislamu unaanza itakavyokuwa mpaka kukichwa jua, umerudi tena kitandani, huo ni nusu ya Uislamu. Umelala mpaka umeamka asubuhi, ni nusu nyingine ya Uislamu. Hii ndiyo istiqama. Ikiwa haya unayafanya ndani ya masaa 24 yameendana na vile Uislamu umetaka, basi wewe uko katika istiqama. Lakini tujiulize, mbona istiqama yetu katika baadhi ya miezi tu, katika baadhi ya masiku tu? Kwa hiyo fala khawfun alaihim haikuingii wewe, utakuwa na hofu siku zote. Waislamu kweli hawaogopi bwana. Hawa walikuwa Waislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba radhiallahu alaihim. Wanakwenda watu 300, wanakwenda pambana na watu 3000 na wanashinda. Watu walio na silaha na kila aina hivi wanapambana nao na wanashinda. Anasimama mbele ya mtukufu na hababaiki na anamwambia ukweli. Huu ndio Uislamu bwana. Leo ili uonekane Muislamu barabara, uzungumzie bandari isiuzwe, bandari ifanyweje, bandari. Huu Uislamu kutoka hapa. Hapo unaona Waislamu wengi wamejitokeza hapa, ati ni Waislamu wao, wakati Waislamu wenyewe Uislamu hawanao.
Pigana na Waislamu kwanza. Ndio mwisho watu wachekeshana. Wewe bandari hata huijui kitu kicho, hata wapigania bandari, whatever the case itakavyokuwa. Mbona mashehe tumegangamala katika jambo ambalo si la istiqama? Hatumtetea Muislamu mwenzetu nani? Rais. Uislamu ndio mfanye kwamba rais awe mwanamke. Kashakuwa mwanamke rais, and then what? Uislamu uko katika hali gani? Juu ya kwamba rais ni Muislamu. Uislamu umefanya hatua gani mbele? Siasa zao za kitwahuti tuachie na siasa zao za kitwahuti. Tubadilike sisi na Mwenyezi Mungu atabadilisha. Huu ndio ukweli, na aya zimezungumza wazi hivyo. In tansurullaha yansurukum. Hakuna masala mkiwa nyinyi viongozi basi na nyinyi hamna nusura namna hiyo. Ikiwa mtainusuru dini ya Mwenyezi Mungu kwa kuitekeleza al-istiqama, fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, hamtakuwa na hofu yanayokuja wala hamtakuwa na huzuni yaliyowapita. Sisi tunahuzunika yaliyopita bwana. Wakristo bwana wameichukua hii dola bwana, wameingia mkataba wa serikali ambao hauna kikomo. Wao wanapewa mapesa tu kuendeleza Ukristo. Sisi Waislamu tumekaa kuwa na istiqama, yale yaliyopita is nothing. Mbona wanababaika na wanapewa? Hatuna istiqama. Athabati ala al-a'mali salihah hatunazo. Kudumu katika matendo mema sisi ni kama vile Bibi Aisha radhiallahu anha anapokea hadithi kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul a'mal adwamu wa in qalla, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, bora ya matendo ni yale yenye kudumu hata kama ni madogo. Sasa Muislamu tunakwenda wapi? Tujiulize. Tusubiri mabadiliko yatoke kwa nani? Sisi tubadilishwe na nani? Rais Muislamu, makamu wa rais Muislamu, waziri mkuu Muislamu, mawaziri wote Waislamu, wakuu wa mikoa Waislamu, wakuu wa wilaya Waislamu, makatibu kata, and then what? Nenda nchi za Waarabu huko, wafalme Waislamu, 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 disco mtindo mmoja. Tuongoja nini? Nenda mwezi wa 12 nchi za Waarabu huko ukaone Christmas inavyosherehekewa na wote ni Waislamu. Sasa tusitoke sisi katika mstari. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakaimarika katika ibada, kisha wakaimarika katika Uislamu wako, ukimgusa yeye ni Uislamu mtupu, kama ilivyozungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Bibi Aisha radhiallahu anha aliulizwa, kaifa kana khuluqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vipi zilikuwa tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bibi Aisha anasema kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa Quran. He was a mobile Quran. Akizungumza, akicheka, akikasirika, akitoa, akipokea, akikaa na jirani, akimwangalia mtu, ni tabia za Quran. Hivi wewe Muislamu unashindwa nini tabia hizo? Leo Muislamu akicheka na matusi juu, akikasirika na matusi juu, akikaa na mtu matusi juu, akizungumza na mtu matusi, akimwangalia ni matusi. Kwa nini asiwe na hofu? Kwa nini asiwe na huzuni? Waislamu lazima tubadilike. Hizi ibada zetu hizi, kwa Kiswahili wanasema za mkia wa mbuzi. Swala zako tano hizi za jamaa hizi, kukaa wema na familia zako, kukaa wema na jamaa jirani zako, kuzungumza tu na watu wengine. Hebu tekeleza hili uone mabadiliko hayaji katika jamii yote kwa jumla. Ndugu zangu katika imani, mabadiliko yaje kwa mtu mmoja mmoja. Angalia kaumu zilizopita, walionusuriwa ni nani? Wachache katika kwa vidole, wengine wamenusuriwa. Wewe unafikiria Nuhu alayhi salam aliyelingania watu miaka 950 na hawakukubali wengine, aliondoka na watu wangapi katika jahazi? Jahazi la ingia watu wangapi?
Zungumzia sasa hivi mfano, meli kubwa sasa hivi inachukua watu 33,000. Watu 33,000 ndio meli kubwa iliyozinduliwa katika ulimwengu. Sasa fikiria enzi hizo jahazi la Nuhu litaingia watu wangapi? 300, 400. Wengine wako wapi? Angalia Lut alayhi salam, fama amana mahu illa qalil, walioamini ni wachache kwa Nuh alayhi salam. Kwa Lut alayhi salam alitoka yeye na jamaa zake, wengine wote wakaangamizwa. Umma mzima umeangamizwa. Tunazungumzia kuokoka kwa mmoja mmoja is enough, inatosha. Sisi tunatarajia matarajio makubwa kwa wote Waislamu wote. It will never happen. Haitatokea hiyo. Mwenyezi Mungu anajua alivyotuumba na anatujua sisi mwisho wetu. Sasa Waislamu, lazima tuangalie matendo yetu. Je, tunadumu katika yale matendo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au ni watu tu wa minasabati, watu tu wa shughuli, kwamba twenda harusini tumevaa vizuri siku hiyo, baada ya harusi imekwisha? Sio matendo. Tunatakiwa tuwe wema na wema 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 kuendelea mpaka tunaingia kaburini. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka akujilie mauti. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum ila yawmiddin, amma ba'd. Ahbabi fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu katika swala kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia ndani ya Qur'ani, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan, wala usiwe wala msiwe kama yule mwanamke ambaye anasuka kikapu chake, anasuka ukili wake. Ulipokuwa barabara umetimia, akaufumua ikawa hamna tu. Athabatu ala al-a'mali salihah, kudumu katika matendo mema, kwamba kama utaimarika katika matendo mema, basi endelea na uimara ule, usishughulishwe wewe na jingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi muttafaqun alayhi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nasu khudhu min al-a'mali ma tutiquna, enyi watu fanyeni matendo yale mnayoyaweza. Kiachia ya faradhi kuna ya ziada kwa kadri ya uwezo wenu. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, hakika Mwenyezi Mungu hachoki yeye mpaka nyinyi mkichoka. Kama mkichoka mkiacha yale matendo, basi yeye ataacha asiwape thawabu. Lakini mkiendelea na yale matendo, mkiwa imara katika yale matendo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa thawabu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna ahabbal a'mali ila Allah, hakika matendo bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, madama wa inqalla, ni yale yenye kudumu hata kama ni machache. Sasa Waislamu, ifike mahali tusikemeane, tusinyanyanywane sauti. Ifike mahali tunazungumza kwa upole, tunazungumza taratibu. Mtu humpi pressure anapotoka hapo, humpelekea akimeza vidonge. Kwa vipi? Kwamba mashallah kuna mabadiliko yamejitokeza. Kwa sababu tunapopiga kelele namna hii, whatever the case, ita kelele, ita sijui, lakini tunapozungumza Uislamu sisi wenyewe kwa wenyewe tunajijua. Leo Tanga mfano imekesha kuanzia saa 12 jioni jana na kabla yake Alhamisi, na leo mpaka asubuhi, vigodoro na vijamvi. Tuweza kusema kwamba sisi tu, sio sisi bwana, ni hao, ni sisi. Wale si Wakristo wale wenye vigodoro na vijamvi bwana, si Wasabato wale, si walokole wale, si hawa ni sisi wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Kama sio ndugu zetu, jamaa zetu, kama sio jamaa zetu, marafiki zetu, majirani zetu, tuko nao, likitokea tunakuwa pamoja nao. Nani atakayekataa hapa? Umetoka bara kwa mkuja hapa, huna mtu hata unamjua. Muislamu ndugu yako katika imani, innamal mu'minuna ikhwa. Lakini vimekesha vigodoro na vijamvi humu, wengine hatukulala. Ukikaa mtaa ya Sahare kule, zile sauti zote zinakuja huko. Sasa seusi wale walio karibu ya pale. Sasa hakuna wa kumshika mkono mtu. Man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadi, hakuna anaweza kuondoa kwa mkono wake, hakuna anaweza kuzuia kwa mdomo wake. Sote ni madhaifu imani, twachukia tu ndani ya moyo. Hivi ndani haitokei kwamba kigodoro kimepigwa, lakini wewe ushafanya fujo na kwenye harusi yangu. Bwana tutaletea tabu. Tabu ipi? Ujumbe umefika hapa hapa, pigwa kigodoro, tutakuchapa wewe, nichapeni. Ukachapa kweli ukaondoka, imekwisha. Lakini ujumbe umefika. Lakini umekaa nyuma. Kuna ukweli usiopingika. Vile vigodoro vile, wale wanaopita na vijikeri wale na koko juu, kama nakupitia karibu wewe, kuna anayetazama chini? Nauliza swali, kuna anayetazama chini? Hakuna cha shekhe, hakuna cha walii. Astaghfirullah. Ushaona lakini, na usiombe ikasimama. Lile spika lenye nguvu la kufanya mwenyewe wacheza, mbona wacheza shekhe? Spika bana. This is it. Wale wanatupeleka kubaya jamani, wanatoboa jahazi hili. Waislamu, wallahi kama tunaimarika katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama utakuwa ni imara wa kisawa sawa, hatutaki. That's simple answer. Jibu rahisi kabisa, hatutaki kubadilika. Ili iweje? Kwani moto umeumbiwa nani? Jibu jingine hilo. Kwani moto umeumbiwa nani? Sasa moto utakwenda kwa mtupu kule bwana, hiyo pepo si itajaa. Simple like that. Okay? Sawa, kama fikia hatua hiyo. Mtu hana wema kwa familia yake, kwa mkewe. Hana wema. Hana wema kwa watoto wake. Hana wema kwa jirani zake, hana wema kwa Waislamu wenzake, hana wema, hana. Utatarajia jamii ya Kiislamu itakuwaje? Watoto wanaolelewa na mzee kama huyu na baba kama huyu watakuwaje? Wanachukua hatua katika tabia zake na wao wanakuwa hivyo hivyo. Kuna hili swala la kuoa mke wa pili na mke wa tatu, watu ukizungumzia wanalifurahia na wengine wanalitekeleza. Sasa hapo katika utekelezaji sasa anamtupa mke, amemning'iniza, hajulikani huyo mke wa pili ni mke au si mke, enda kwa kuiba, au aweza kukaa siku tatu hendi, mwezi hendi. What for? Waislamu ndio sisi. Sikijafungwa ndoa hapo zote bwana, okay. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha. Wale wasio na and then what? Waislamu, we have to. Kama tunakubali Allah ndio anaendesha huu ulimwengu, riziki yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe toka uitafute, itoka ikute iko pale utaipata. Vinginevyo wewe huamini kwamba kuna Mola anayetoa riziki, anayehuisha, anayefisha, anayeleta magonjwa, anayeleta ponya na mengineyo mengi katika ulimwengu huu. Alafu huna istikama juu ya hivyo, huna uimara katika ibada zako. Wewe kwa siku ukiipata jamaa kamilifu, siku hiyo enda chinja kuku nyuma ya imamu akisema Allahu Akbar uko pale, adhuhuri nyuma ya imamu akisema Allahu Akbar, alasiri, magharibi nyuma ya Allahu Akbar. Hodari, dumu katika hilo. Lakini wengi sisi, imamu kapanda hapa, safu zilikuwa tatu, Sasa hivi hamna nafasi msikitini kuingia. Tulikuwa wapi? Amri ya Mwenyezi Mungu, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au, fanyeni haraka asai, fanyeni haraka kuendea dhikri ya Allah. Khutba ndio Ijumaa yenyewe hii. Sisi tumekuja na wako watu baba, nitamaliza nitashuka hapa, rakaa ya pili utaona unamalizia rakaa yao moja. Al-istiqama Waislamu, hakuna kitu kitatuokoa sisi hapa duniani na kesho akhera kama istiqama. Chukueni dola ya Madina ya Uislamu. Dola ya Madina ilikuwa dhaifu, ilikuwa na watu wachache, lakini waliutingisha ulimwengu. Sisi wallahi kwa uchache wetu tunaweza kuutingisha ulimwengu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma a'izz al islam wal muslimin. Allahumma a'izz al islam wal muslimin. Allahumma a'izz al islam wal muslimin. Wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Aqulu ma tasma'una wa aqimus salah.